Ushindi wa wananchi Yanga kule Angola jana kwa kuanza vizuri kabisa kwenye hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika, wakampiga goli 3 Wiliete dhidi ya Young Africans. Kumbuka mchezo huu ambao ulimalizika kule mapema kabisa. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na shabiki na mwanachama wa Young Africans, anajulikana kama Uchebe Yanga, atuambie kile ambacho alikiona kwenye mchezo wa jana, lakini tathmini yake na namna gani Yanga anaiona kuelekea kwenye hatua ambazo zinafuata. Naitwa Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera ni Jonas Jones JR. Karibu tumsikie Uchebe machache ambayo atayazungumza. Vipi?
Mimi niko njema.
Uko vizuri?
Niko vizuri kama kama goli tatu.
Mambo yanakwenda? Kama?
Goli tatu.
Umefurahi sana.
Ah, vizuri kabisa. Kwanza hamna kitu ambacho kimenifurahisha. Edmund John kafunga, Prince Dube kafunga, lakini kubwa kuliko lile goli la viwango vibaya vibaya. Yaani lile goli limepigwa. Tunaweza tukasema lile goli la Mlima Kilimanjaro.
La mauaji.
La mauaji. Azizi Andambwile anajua. Alafu akakumalizia akakwambia Kalia.
Alikuwa anafanyaje?
Kale ka staili bwana.
Kazuri.
Inabidi nikachukue kale. Nianze.
Kijana mmeanza kumzungumza sana kabla tu ya baada ya kupangwa kwenye mchezo wa dabi, maneno yalikuwa mengi kwamba ataweza kweli, ataweza kweli, lakini kadri anavyopewa nafasi ndio anazidi kufanya vizuri zaidi. Unamzungumzaje Azizi Andambwile kwa kiwango chake ambacho anaendelea kukionyesha pale kwenye kikosi cha Yanga?
Kwanza mimi nimpongeze Azizi Andambwile kwa sababu unavyokuwa kwenye klabu kubwa na wewe lazima uonyeshe uwezo wako na thamani yako. Na that's why ameenda kuonyesha na kutuambia watu wanaopenda mpira, Azizi Andambwile ndo huyu. Azizi Andambwile ndo huyu. Huyu ndo mwenyewe wa mpira, kijana zao la Mbeya. Unajua wa Malawi walitaka tuibie. Unajua hiyo? Azizi Andambwile wa Malawi alisema wa kwao. Tumepigana vita. Tukamwambia no. Azizi Andambwile wa Mbeya wa Kyela atacheza Tanzania. Nyinyi wa Malawi tafuteni watu wengine. Ila Azizi Andambwile wa Tanzania. Na hatimaye anaonyesha uwezo. Leo tunajisifia. Leo national team wasipomuita Azizi Andambwile namba 6, wanataka muite nani?
Kwa mechi mbili tu?
Ndugu yangu, ngoja nikwambie Memo. Kitu kizuri kinaonekana mapema. Ukitaka kujua hapa kuna moto, si moshi. Sasa Azizi Andambwile anataka kuonyesha nini? Amekata dabi, watu wamelala na viatu. Alasine Kande amshukuru nani? Shomari Kapombe alimvua viatu. Ugumu aliokutana kwa Azizi Andambwile. Bado ameenda kuonyesha kwamba mimi Azizi Andambwile sio kucheza na Simba tu. Mimi wa kimataifa. Ameenda kuonyesha pale Angola. Simba alicheza na Bravo, wote tunakumbuka. Kwenye kombe la shirikisho, yani kombe wasiojiweza. Umenielewa? Kombe wasiojiweza. Simba na Bravo walitokaje? Simba na Bravo walitokaje pale Angola? Si moja moja. Memo vipi? Mbona unapoa hapa?
Moja moja kwamba unamaanisha timu za Angola ni ngumu.
Nimekugusa babaya. Eh?
Unamaanisha timu za Angola ni ngumu.
Timu za Angola ni, naomba niseme hivi.
Nani ambaye mlikutana naye nyinyi ni mwepesi?
Timu za Angola ni ngumu kwa Simba na Coastal Union.
Basi.
Timu za Angola ni ngumu kwa Simba na Coastal Union. Kwa Yanga ni uji. Umenielewa?
Sasa sinategemea na timu gani?
Angola. Sikiliza, Angola yupo, nani Bravo yuko kwenye ramani gani? Pale tunavyozungumza soka la Angola, tunamzungumza nani? Wiliete Benguela. Ndio timu ambayo iko vizuri kiuchumi, hata kwa wachezaji ambao wanajua kuperform game. Umenielewa? Tunazungumza Wiliete Angola. Ndio maana kapangwa na Yanga. Tumempasua 3 pale. Na hajapiga shoot on target, mwage mnasema pia. Umenielewa? Tunarudi sasa huku. Huku nakula zile mlikuwa mnashuhudia msimu uliopita 6, 7, 8 zinarudi.
Wao zinaangukia kwao.
Ye, wamegusa pabaya. Na shida mama amejichanganya kuweka milioni 5 5 mapema. Tutazikusanya sana.
Mpaka sasa hivi mmeshakusanya 15.
15, 15, 10 Na 5. Kwa
Lakini unasema hivyo mnyama bado hajacheza, Singida hajacheza, Azam hajacheza.
wewe sikiliza. Goli la kwanza la michuano ya klabu bingwa limefungwa na Yanga na Azizi Andambwile. Nenda hata kwenye Google.
La kwanza.
Goli la kwanza la michuano ya klabu bingwa Afrika. Nikisema hivyo ninamaanisha kafu. Tena usiseme kafu tu. CAF Champion League. Goli la kwanza limefungwa na Azizi Andambwile. Nenda hata kwenye Google. Tena goli la viwango vibaya mno. Mpaka kafu anauliza, huyu Azizi Andambwile ni nani?
Ni nani? Anatokea wapi?
Alikuwa wapi? Kama ni Mtanzania mbona tulikuwa tumuoni?
Hajapewa nafasi.
Umenielewa? Wanaulizana. Wale Benguela wenyewe jana wameulizana. Oya, mnatudanganya. Kafu mmetudanganya. Mnatuambia tunacheza na Yanga. Mbona hii ni Liverpool?
Kafu hao? Au wao
Benguela jana wamewaambia Kafu.
Kumbe ndio wao wameuliza.
Wameandika barua kabisa kwamba kwa nini mnatuambia tunacheza na Yanga kutoka Tanzania, hapo tunaingia uwanjani tunakutana na Liverpool.
Kumbe
Wewe Edmund John ukimwangalia kimo chake, maarifa yake, mchukue Mohamed Salah.
Uchebe.
Wewe vipi kwani?
Unamlinganishaje na Salah?
Ngoja kwanza, Mohamed Salah mweke hapo, mweke Edmund John.
Huyu Mohamed Salah nimjua mimi?
Wewe unayemjua wewe ambaye alikuwa top striker msimu uliopita, top score England.
Hiyo nakataa.
Unakataa nini sasa? Ile goli, ngoja kwanza. Haya, niambie. Niambie ile goli alilofunga Edmund John kutoka kwa assist kwa nani? Max Nzengeli. Niambie striker gani wa timu gani pinzani anaweza kafunga ile goli?
Wapo wamefanya hivyo bwana.
Nani? Nani? Nani?
Aziz alikuwa anafanya hivyo kibao.
Unacheza na nani?
Sasa Aziz amefanya kina Pacome, amefanya mbele kina Al Hilal.
Ngoja sikiliza. Aondoa wale wachezaji wa Yanga. Wale wamekuwa trendy. Umenielewa? Sisi ngoja nikwambie, nakuibia siri memo. Kupitia M15 watu lazima wajue. Yanga tumeleta watu ambao wataalamu wa soka kutoka England wako hapa Jangwani. Mnajua hiyo?
Wataalamu.
Wataalamu wa soka kutoka England wako pale Jangwani, unajua hiyo? Ndio maana mpira tunaocheza sisi, umenielewa? Kwa Afrika hii hakuna mtu anaweza kafikia.
Wakati wanasema mnacheza kawaida tofauti na msimu uliopita.
Muulize nani ambaye hajaonja maumivu. Kama hajaonja maumivu, mwambie alete timu yake sasa hivi. Hata leo hii tulipeleke uwanjani tukakimenyane. Alafu akimaliza dakika 90 atuambie Yanga ya kawaida au vipi?
Usachia ile bado ipo.
Mimi nakwambiaje? Usiulize tu maswali ya kawaida. Anaebisha kwamba Yanga sio ya moto. Mwambie hata sasa hivi alete timu yake. Tukutane wapi? Uwanjani dakika 90. Tukimaliza muulize Yanga unaionaje?
Uchebe, lakini unaziona zile comment kuhusiana na kocha wenu licha ya kwamba anapata ushindi kwenye michezo ambayo amecheza mpaka sasa hivi, bila shaka kwa namna ambavyo ninavyokumbuka mimi ni magoli mawili tu ambayo ameruhusu kwenye michezo takriban kama sio 7 basi ni 6. Lakini kinachozungumzwa ni kwamba bado watu hawaioni timu ikicheza kama vile wameizoea Yanga, yani ile Yanga kali kweli kweli, tofauti na hivyo. Unakubaliana na hayo?
Unajua siku zote Yanga kila kitu tunachokuleta, kila kocha anayekuja wapinzani wanaona kama wa kawaida. Akishawashona wanaanza kusema Yanga bwana hapana. Umenielewa? Leo hii mimi nakwambia Romain Folz, nataka nikupe mfano hai. Tumecheza na Lion Sport. Hakufungua turbo yoyote. Aliwaambia ni friend mechi, tuko kwenye tamasha la watu, tumealikwa, cheza mpira wa show off, tumalize, ushindi ni vitu vya kawaida tu. Tukampiga goli 3 Lion Sport. Umenielewa? Dakika 90 no shoot on target Lion Sport. Wote mliona. Tumerudi, tumecheza kwenye tamasha letu kubwa lenye ubora barani Afrika. Umenielewa? Ukimtoa Madrid aliyoifanya, tunafuata sisi. Umenielewa? Tumecheza. Watu wakasema mbona Yanga kama kawaida. Goli moja tukamwambia hizi ni bonanza.
Mlifungulia booster.
Hatukufungulia pale.
Hatukufungulia. Lazima watu wajue. Tulicheza mpira tu wa kawaida. Bwana umekuja kufanya tamasha linoge, watu wafurahi. Na wewe tusikuaibishe. Umenielewa? Ukacheza mpira, tukampiga goli moja kilo safi, tukamrudisha kwao. Akaja huyu tunaita Kamdomo. Umenielewa?
Ambaye ni nani huyo?
Kamdomo wewe mjui.
Mimi simjui.
Wao wamejibatiza wanajiita Simba. Sasa hivi mimi niwaambie tu, ukienda dukani dazani ni ngapi? Ni 12, sio? Nusu yake ni ngapi? Nikienda dukani nikisema naomba nusu dazani nakuwa nimekosea?
Nusu dazani ya nini sasa?
Nikisema naomba nusu Simba nakuwa nimekosea? Nakuuliza,
Watu wanakuwa hawaelewi sasa. Nusu Simba vipi yani?
Dazani ni ngapi? 12, nusu yake ni ngapi? Nikienda dukani nikamwambia naomba nusu Simba nakuwa nimekosea? Ya vitu vyovyote nikienda pale nikitaka labda boxer ziwe pisi 6, nikisema nusu Simba
hawezi kuelewa sasa.
Hawezi kuelewa kivipi?
Inabidi labda umuelezee.
Simba amefungwa mara ngapi?
Inabidi umuelezee.
Si nusu dozen. Sasa anashindwa kuelewa nini? Mfanyabiashara wapi? Nusu Simba ni nusu dozen ni vitu 6.
Kwa hivyo hivyo ndo atakuelewa.
Anaelewa. Cha ajabu ni kipi hapo? Umenielewa? Simba sasa hivi ikawa nusu. Anachosubiria tukamilishe ngapi? 12 iwe dozen.
Hamwezi bwana.
Hatuwezi kivipi?
Kwamba atakuwa amekaa tu anawaangalia.
Ngoja niwaambieni. Na wapeni kodi hii muishi nayo. Kama Simba anatafuta matokeo kwa Yanga, kama Simba anatafuta matokeo kwa Yanga hata sare, basi Engineer Hersi hao wamezeeka. Wa kumchukua nyumbani, wa kumpeleka uwanjani, kumchukua uwanjani, kumrudisha nyumbani.
Kwani yeye ndo anacheza?
Narudia tena. Na waambieni, Uchebe kasema kama Simba unataka matokeo kwa Yanga, basi Engineer Hersi awe amezeeka. GSM ameacha mambo ya mpira. Umenielewa? Kama GSM atakuwepo kwenye uwekezaji ndani ya Yanga, Engineer Hersi bado anaendelea kuwa kiongozi na ni rais wa klabu ya Yanga, Simba kupata matokeo wasahau.
Sawa, Uchebe, safari yenu ya kimataifa imeanza vizuri bila shaka. Unatuambia nini sasa kila ambacho umekiona kutokana na mwenendo wa timu yenu?
Hilo ndio swali zuri mema umeuliza. Na wajibu wa dawa M15 hapa. Yanga hii sasa hivi hatuna mpango na hivi vikombe vya ndani, wapo hamna mpinzani. Safari hii sisi tunatazama ubingwa wa klabu bingwa. Safari hii tunaisubiri fainali ya nini? Ya klabu bingwa. Na ninaweza kusubutu kusema kama inawezekana watu Yanga sasa hivi twende tukacheze fainali, watoe tarehe ya fainali ya klabu bingwa. Watoe tarehe ya nini? Ya fainali.
Kwenye hatua ya awali mnataka tarehe ya fainali.
Mimi nasemaje? Narudia tena hapa Uchebe Yanga. Yanga watupe tarehe, kafu watupe tarehe ya fainali ya klabu bingwa. Sijaona mpinzani wa kushindana naye huku. Na mimi hapa nataka niwaambie sasa, lazima tukumbushane wana Yanga matawi yote nchi nzima duniani kote. Wakati huu sio wa kulala, vita ni vita. Vita ni vita mro, tunasema. Twendeni kila mtu anyanyuke. Mwenye Biblia, mwenye Qur'ani, mwenye mambo yako unayojua ya kuomba mambo yako yatimie. Wakati huu ndo wa kusimama na Yanga yetu. Wapinzani wameshachungulia, hawafiki mbali. Sasa wameamua kucheza mechi zetu. Wameamua kuamka na timu yetu. Hebu sisi tukasimame na timu yetu. Ndio maana nimesema awali, mwenye Qur'ani, mwenye Biblia, mwenye kila anayeweza kuomba mambo yake afanikiwe, twende tukaiombee Yanga ikafike mbali.
Mtani yuko uwanjani leo na saa 2 usiku, na unaitazama vipi mechi yao? Pengine wanaweza wakafanya makubwa zaidi yenu.